من الشاهدين والشاكرين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم، وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله: مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون، إلى آخر الآيات المقروءة. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kusomeana japo maana fupi ipatikanayo katika kitabu chetu kitukufu naye Al-Qur'an Al-Karim. Tupo katika kuendelea na sura yetu hii ya Ankabut. Leo tunaangazia hali ya wale abadatul asnam, hali yao iko vipi? Hali yao iko vipi katika maisha ya kiimani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika sifa zake, wama kana Allahu liyadhlimahum, na kuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwadhulumu wao, walakin kanu anfusahum yadhlimun, wao wenyewe ndio walikijidhulumu nafsi zao wao wenyewe. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasimamisha hoja za kwamba hicho wanachokifanya na kukitegemea ni kidhaifu mno, hakina nguvu kwa sura yoyote ile. Kwa hiyo akaanza kusema kwa mwendelezo wa aya 41, mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya, mfano wale ambao ittakhadhu min duni llahi awliya, wamewafanya kinyume na Mwenyezi Mungu baadhi ya viumbe kuwa ndio mawali wao, kuwa ndio wenye kutawalia, kuwa ndio walinzi wao. Basi kwa kufanya hivyo wao wanakuwa kamathalil ankabut, ni kama nyumba ya buibui. Na ukiitizama sifa ya nyumba buibui ndio utajua kiwango gani Mwenyezi Mungu anawaambia hawa watu ambao waliokuwa kwenda kinyume na mafunzo ya tauhid. Baada ya Mwenyezi Mungu kuwahilikisha washirikina na kuwafanyia haraka adhabu yao na akawadhibu adhabu kali, haikuwanufaisha wao kule kuabudu kwao hapa duniani na wala kesho akhera. Kisha Mwenyezi Mungu akaandamiza mfano kama huu.
Mfano wa watu ambao wanaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu akauleta kwenye aya hii ya 41 aliposema mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya kamathali ankabut, kwamba mfano wale ambao wameweka kinyume na Mwenyezi Mungu ulinzi wao, wameweka kinyume na Mwenyezi Mungu usaidizi wao, basi hao wote maabudi zao hazikubaliki. Wala yujiruha min jarrin au bardin idha hiya thawbun, kwamba haiwazuilii wao huko kuwa wanaishi kinyume na imani, kinyume na tauhidi, wakawa wako madhubuti, mfano kamathali ankabut, kama mfano wa ankabuti. Ankabuti amefanya nini? Ittakhadhat baita, pale alipojalia kuwa ndiyo nyumba yake hicho chokifanya, na kwamba kwa kufanya hivyo akajibidiisha na kujiaminisha kwamba yupo katika sehemu salama, lakini dhahir na uhalisia hayupo sehemu salama. Ankabut nyumba yake hata mwenyewe kujihifadhi yeye mwenyewe inakuwa tabu, ni nyumba dhaifu sana. Kwa hiyo wao wamefanya ndio maeneo ya kushukia, ndio maeneo ya kushika. Mwenyezi Mungu anaendelea kwamba wa inna awhana albuyuti, kwani hakika ya dhaifu ya nyumba zote unazojua duniani, basi labaitul ankabuti, ni nyumba ya buibui ndio dhaifu zaidi. Kama unajua kuna nyumba kuna sehemu kwamba kuna jengo, kuna kitu kitazuilia kwa daraja hii waliokuwa nayo ankabut, basi tujue kwamba utevu upo zaidi na unyonge uko zaidi katika nyumba ambayo ya nani? Ya ankabut. Wa huwa al-azizu law kanu ya'lamun, japo kuwa wao watafanyaje? Watajua. Japo kuwa wao wanajua kwamba hili nyumba la ankabuti ni dhaifu zaidi, lakini wanalitegemea kama vile wanavyotegemea nani? Ankabuti. Kwa hiyo ndio kama mfano wao wanavyoabudu masanamu, wanavyoabudu kinyume ya Mwenyezi Mungu, wanaona kana kwamba yule kiumbe waliomtengeneza na kumwandaa anawasaidia haja zao, wanahisi hivyo, na ilhali hana msaada wote wala mchango wote katika maisha ya mmoja wenu. Ni kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivyo mnavyofanya ni juhudi kubwa mnaichukua, kama anavyochukua juhudi nani? Buibui kutengeneza nyumba yake, lakini mwisho wa siku upepo mdogo tu nyumba ya buibui haimnufaishi yeye mwenyewe, si pale pale au baadaye. Kwa hiyo na nyinyi hakikunufaisheni hapa duniani hicho kitu ambacho mnachoabudu kinyume na Mwenyezi Mungu, na wala hakikufailisheni nyinyi siku ya akhira, kwamba labda itakuja siku hiyo itakuwa kidogo imekuwepeni wepesi. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia kabaitil ankabuti, yani fi dha'fihi wa wahnihi, kwamba kushikana itikadi hiyo ni kana kwamba ni nyumba ya ankabuti katika unyonge wake na udhaifu wake. Sasa ikiwa ni hivyo, kwa nini mnashikamana na kitu ambacho la yujdi anhu shay'an, hakiwezi kukufalia nyinyi chochote? Falau alimu hadha alhal, laiti wangejua hali hiyo wanayoishi wao, wale utakuta tuna maprofesa wana madigrii wana mavyeti, anakwenda kuabudu ya sanamu ambalo alitengeneza kiumbe mwenzie kama yeye. Kwa sababu falau alimu hadha alhal, Wangekuwa wanajua uhakika wa hali ya huyu buibui, lamattakhadhu min duni llahi awliya, wasingeweza kufanya kinyume ya Mwenyezi Mungu kufanya nini? Kupata msaada. Wali ni mtu ambaye anatoa msaada, wali ni mtu ambaye anakupekeshea mambo. Na ndio Mwenyezi Mungu akaambiwa ala itlaq kwamba Allahu waliyu samawati wal ard, Allahu waliyu alladhina amanu, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kunusuru, ndiyo msimamizi, ndiyo mlinzi, ndiyo protector, yote yote hayo ni Mwenyezi Mungu ndio mwenyewe anaosimamia. Kwa laiti kama mtakuwa mnajua kutegemeza masanamu ni kutokuwa na akili, kwa sababu hiyo ni kama nyumba ya buibui, na ikapigwa mfano wa inna auhana, maanake kama zipo nyumba dhaifu basi ya buibui ni dhaifu zaidi, ndio maana ikatumiwa wazni ya af'al, wa inna auhana albuyuti la baitul ankabuti, katika nyumba dhaifu zaidi za viumbe ni nyumba ya nani? Ya huyu buibui. Wa hadha bi khilafi almuslim mu'min qalbuhu lillah, kinyume cha muislamu muumini moyo wako unakuwa umefungamana nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, hautafuti sehemu nyingine yoyote. Kama wanavyoeleza maulama kwamba inna baita al-ankabuti la yakinu wala yamna'u adha al-har, ile nyumba la ankabuti haliwezi kuzuilia joto au jua, wala bardin, wala kipindi cha baridi. Kama huwa sha'nuha fima tarawna, kama ilivyokuwa jambo lake katika vitu tunavyoliona. Fakadhalika maabudu yambaghi an yakuna minhu al-khulqu wa ar-rizq, awe na tabia mzuri, awe na riziki mzuri, awe na uwezo wa jar manafi'i au daf'i ad-dar. Wama abadahu al-kafiruna lam yaqdamuhum shay'a min dhalika, wanaabudu ambao wasiokuwa Waislamu haiwasaidii yote katika hilo. Fakaifa yasiruna ala ibadatihim, vipi wanang'aniza na kuelekea katika nini kufanya ibada hiyo? Kwa sababu tunaambiwa inna awhana albuyuti al-ankabuti law kanu ya'lamun, ay law kana haulai alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya, jaiti wakuwa wanajua hawa waliochukua jumba ila buibui kufanya ndiyo mlinzi. Ya'lamuna anna awliyaahum la yajiduna qatila wala qatmiran kama la yajidi baitul ankabuti anha shay'a, hawaoni kwamba nyumba ya ankabuti haiwasilihi kwenye lolote lile, sio kipindi labda cha kutaka hifadhi au kipindi cha kawaida. Wao daima nao katika uzito, la yasasuna mahu alilmu bi awaqibi ma yaf'alun, hawezi wakajua matokeo yale ambayo wanayafanya. Wa min thamma, na kuanzia huko basi, fahuwa yahsabuna lahum annahum yaf'alunahum wa yuqarribunahum ila Allahi zulfa. Wao kwa kufanya hivyo wanaona kwamba sisi tunakaribishwa kwa Mwenyezi Mungu ukaribu zaidi kwa kuabudia masanamu. Kwa Mwenyezi Mungu akapiga mfano ni kama Baitul Ankabuti, hayana mfano wote. Na pia vile maulama wanatuambia ni sawasawa kwamba ukubwa uliopo katika hii aya, mathalu mushriki alladhi yaabudu alwathan, mfano wa mushriki yule ambaye anaabudu masanamu, idha qis bilmuwahhid alladhi yaabudu Allah, pale pakifananizwa na yule mu'min mwenye tauhidi ambaye anaabudu Mwenyezi Mungu, inakuwa mfano wake kama mathala ankabut, kama mfano buibui ittakhadha baitan bil idafati ila rajulin bana baitan biajurin wa his, Kana kwamba ni mu'min alojenga nyumba kwa kudhifisha kwamba atakwenda kupata malipo ya akhira na atapata malipo ya hapa duniani. Inna Allaha ya'lamu ma yad'una min duni min shay, hakika Mwenyezi Mungu anajua ma yad'una min dunihi min shay'in, anajua kwa yale ambayo mnalingania kutokana na yeye, mnaomba kwa asiyekuwa yeye. Mwenyezi Mungu anajua hilo. Sasa utauliza kwa nini atuangamiza? Mwenyezi Mungu anajua. La, Mwenyezi Mungu ana hikma yake kwa nini. Huu ni mfano tu Mwenyezi Mungu anatupigia tupate akili na wajhu shabaha kwamba imani ya watu ambao wasiokuwa Waislamu ni imani ambayo haina nguvu, haina mashiko, na hii ilifanywa kwa washirikina kwa vile wanavyofanya masanamu. Na sisi leo hii tukifanya chochote ambacho kinachokuwa kinamshirikisha Mwenyezi Mungu, basi ujue kwamba tuko katika zahama kubwa sana vya Mwenyezi Mungu. Kama leo hii watu wanaenda kutafuta dua kwa wale wasiokuwa na imani, wanaenda kuombewa Mungu mambo yao, na wanaona kwamba mambo yao yamefanikiwa. Hayajafanikiwa, ni kama Beit la Ankabut. Utaona kwamba kama wananusuriwa au wanaruzukiwa kitu wanachokitaka, lakini kwa hakika kabisa ni shida ndani yake, kwa sababu inakuwa kama ni kitu kiini macho. So lazima mtu ategemeze imani iliyokuwa sahihi na Uislamu wake, muombe Mwenyezi Mungu. Ibtila ni sehemu ya imani, kama sura yetu ilivyoashiria toka mwanzo, kuonjwa ni sehemu ya imani. Basi wao katika hayo ni kama nyumba ya buibui, kutokana na udhaifu na uduni wake wanaoenda huko. Wewe una kitu aziz Uislamu, azana Allahu bil Islam wa man arada al-izzata bi ghairi islam adallahu Allah, kama anavyosema Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu ametutukuza sisi kwa Uislamu. Sasa inakuwaje tena sisi tunaenda kwenye sehemu sio Waislamu kutaka kwamba salama au kutaka amani au kutaka kutengezekewa jambo, na utaona kwamba unanusurika au utaona unapata kama walivyokuwa wakiona wao huko mwanzo hawa mabwana walioacha tauhidi ya Mwenyezi Mungu, basi na wewe ujue unakuwa dhaifu kama wao. Hawapati chochote kutoka kwa masanamu yao, na huko pia hawapati chochote. Ni hali ya saikolojia tu kwamba ile imani imejengeka kwamba ukienda sehemu fulani bwana utaombewa, utapewa maji ya upako, sijui itakuwa hivi hivi, lakini shida ziko pale pale. Utamwona siku mbili tatu, na hii ni mifumo tu ya kutafuta mambo ya kimaisha, kwa sababu wewe ukirudi nyuma kuwatazama hao wafanyao hayo mambo, familia zao zina dhiki za kutupa, au tuseme wale watu wafanya kufanya uganga, familia zao zina dhiki ya kutupa. Sasa waje leo hiyo unababaika, shetani anakuzuga mpaka unaenda kujitahidi kuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mwenyezi Mungu. Akasema ud'uni astajib lakum, kaa peke yako mueleze Mwenyezi Mungu, au omba kwa njia zilizokubalika. Mfate mtu ambaye unajua katika maombi yake imekubalika. Hii ni kinyume na Muislamu anayeamini moyoni pamoja na anafanya amali njema. Kinyume, wewe amali zako njema zote unafanya, alafu unaitakidi kwa mimi nikienda kwa fulani kule ataenda kuombea Mungu nitafanikiwa, na yule mtu imani yake nyingine kabisa, na wewe unakuja unasema Muislamu unafanya hivi, ni jambo ambalo baya kabisa. Hata kama anafanya amali njema, lakini itakuwa hakuifuata sharia. Sharia na yeye muumini ni mtu bora, muumini ni mtu aziz, hawezi kufuatana na mambo. Kisha Mwenyezi Mungu kwa aya ifuatayo mbele anakuambia anajua, maana anajua yote anayofanya, sio kwamba yeye hajui, la, lakini anataka watu waelewe Udhaifu na uduni wa hayo. Mwenyezi Mungu akatuambia inna Allaha ya'lamu, kama Mwenyezi Mungu anajua ma yad'una min dunihi, kwamba anajua wale wanachokiomba kinyume na hivyo anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu. Wanaomba vitu tofauti tofauti, lakini hakuna chochote kinachokuwa. Mwenyezi Mungu ataenda kuwachoma, kama vile anavyotupigia mfano kwenye mfano kama huo. Mwenyezi Mungu anajua, kwa hakika Mwenyezi Mungu anajua kila kitu wanachokiomba badala yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa nini awaangamiza au vipi? Ni kwa sababu ya ibtila, kuwaonja. Na yeye Mwenyezi Mungu ni Aziz na Hakim, mwenye nguvu na mwenye hikma. Kwa nini anafanya hivi na anaacha kufanya hivi? Watilka al-amthal nadribuha, kama tulivyosema, hii ni mifano tu Mwenyezi Mungu anatupigia sisi. Muislamu wa leo, wewe ujue na wewe pia kwamba ujue Mwenyezi Mungu aliwaonya watu wa huko wote wanaoabudu mambo yasiokuwa mambo ya kishirikina shirikina, na walijitia majabali, walijitia ukubwa, mwisho wa siku hawakufanikiwa chochote. Kwa hiyo akatwambia Mwenyezi Mungu, watilkal amthal nadribuha linnas, mifano hiyo tunawawekea wazi wale watu, tunawawekea wazi watu, tunaipiga mifano hiyo kwa watu, lakini wama yaqiluha illa alalimun, hawezi wakaifahamu mifano kama hiyo isipokuwa wale tu wenye kuwa na akili. Wama yaqiluha illa alalimun, hawezi wakaitia akilini mifano kama hiyo isipokuwa wale tu wenye ilmu ya kwamba Allahu wahidun, Mwenyezi Mungu anajua hali yao wanayoabudu. Wengine wanaabudu masanamu, wengine wanaabudu majini, wengine wanaabudu watu tofauti tofauti, watu wanaabudu, lakini la tanfa'ukum wala tadhurukum, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, law ijtama'a an-nas ala sa'idin wahidin ala an yanfa'uka ma yanfa'uka illa bi shay'in katabahu Allahu lak. Bas, laiti watakusanyika watu wote katika uwanja mmoja wa kunufaisha wewe. Sasa haya, sasa tunasema fulani anufaike, awe mwenye wepesi, awe mwenye kadha kadha, la yanfa'uka, lam yanfa'uka, hawezi kukunufaisha chochote ila kwa kile kile ambacho katabahu Allahu lak, amekiandika Mwenyezi Mungu kwako wewe. Sasa kwa nini muumini ubabaike? Ah, bwana fulani aliniangalia bwana, ah, bwana alipita hivi. Ah, hiyo ikiwa imekupata ni ibtilaa min Allah. Mwenyezi Mungu ana hikma yake, wewe au yule, kwa nini imekupata mtihani kama? Lakini utakuwa na imani thabiti, cha kufanya utafute dawa tu ujitibu. Kwa hiyo watilka al-amthal nadribuha linnas, na mifano hiyo tunawapigia watu. Ay wa hadha al-mathal wa nadhairuhu min al-amthali allati ishtamala alayha al-kitab al-aziz fadarbuha linnasi takriban lima bauda, ni kuwatolea mfano tu kwa yale ambayo yaliokuwa mbali ya ufahamu, huenda wakaweza kupata uwazi wa kile kinachokusudiwa na wakawa sasa alaihim hukmahu, wakaweza kuifuata ile hukumu yake. Jabir wakati anaisoma aya kama hii, Mtume sasa wakati anaisoma mbele yake akasema, al-alim man aqal anillahi ta'ala fa'amil bi ta'atihi wajtanaba sukhtahu, huyo ndo alim. Akapata ufahamu wa kusema hivi kwamba al-alim man aqal anillah, ni yule ambaye aliyopata akili kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu ndo mtendaji, Allahu Samad, Mwenyezi Mungu ndo mwenye haja zote, Allahu ahad, Allahu Samad, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, ni mpweke, na yeye ndo as-Samad, mwenye kutegemewa na haja zote, sio kitu kingine. Hizi zote ni asbab. Hata pale wewe unapotaka kumueleza mwenzio jambo, kwanza muelekee Mwenyezi Mungu, mwambie ya Rabbi, mimi nina jambo langu, mtie wepesi mja wako fulani alitekeleze, kwa sababu Ata na masdari yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ile ni kama wasila na wasita. Lakini kuna mara nyingine binadamu ajisahau kwa bila ya fulani bwana mimi mtihani, bila ya fulani siwezi kukaa sawa, bila ya fulani siwezi kadha wa kadha. Huo ni mtihani ambao wa kiimani unaharibu tauhid na unaharibu aqida. Kwa hiyo akasema alalimu, mjuzi haswa, man aqala anillahi ta'ala, aliomjua Mwenyezi Mungu kwamba ni nani Mwenyezi Mungu, faamila bitaatihi, akafanyia kazi taa yake, waitanaba sukhtahu, na akajiweka mbali na ghadhabu yake, machukivu yake. Sasa kujishirikisha mtu na kitu kingine ni machukivu yake Mwenyezi Mungu yatakupata. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ametuelezea bayani kama hii kuonyesha kwamba ukitaka kufaulu umshike Mwenyezi Mungu na kuonyesha ni muujiza wake ni yeye tu peke yake, akaja kutuelezea maumbile ambayo magumu zaidi kuliko unoliwaza, kuliko unolifikiria. Hilo jambo lako ulikuwa nalo mpaka unaona ukamshirikisha Mwenyezi Mungu na kiumbe kingine, basi Mwenyezi Mungu ana makubwa zaidi ya hayo. Aqama dalil, Mwenyezi Mungu akasimamisha dalil ala dhalika alawham, kwa hiyo wahmi na hizo fikra mbaya za kuamini kwamba mtu mwingine anaweza kukusaidia jambo au kukufanyia. Ndio kwa tunaingia katika maudhui sasa, ile azamatul khalq ilahi, ule ukubwa wa uumbaji wake Mwenyezi Mungu ndio utamjua yeye ana utendaji wa kiasi gani. Ndio maudhui tutaingia sasa. Khalaqa Allahu as-samawati wal arda bil haqq inna fi dhalika la aya lilmu'minin. Ameumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi bil haqi, kwa haki. Kwa nini? Kwa sababu ipatikane ishara kwa wenye kuamini. Inna fi dhalika, hakika katika uumbaji huo, la ayatan, ni ishara, ni ishara lilmu'minin, kwa wale wenye kuamini. Ay khalaqa as-samawati wal arda lihikami wa fawaid, Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi saba kwa haki ili ijulikane hikma nyingi na faida nyingi, faida ambazo dinia wa duniawia, faida za kidini na faida za kidunia. Walam yakhluquha abatha, hakuziumba hizi mbingu na ardhi hivi hivi tu. Leo wangapi wenye kujua elimu ya anga wanavyosilimu kwa kuona miujiza ya Mwenyezi Mungu jinsi alivyoziumba hizi anga, hazishikani, zinaelea. Kuna kitu gani kinachofanya zisiweze kuingiliana huku na huku? Na ile system ikikosekana kidogo tu machafuko. Leo ukienda kwenye elimu ya miamba chini huko, ni wangapi wamekuja kuona ukubwa wa Mwenyezi Mungu ajabu. Kuna aina ya miamba tofauti tofauti na faida zake tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu kwamba hakuumba hizi abathan hivi hivi tu, la, kaumba kwa maana ya kwamba tupate. Afala yanzuru ila ibili kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at wa ila jibali kaifa nusbat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Kwa wenye kujua elimu ya miamba huko chini ilivyo, unaweza ukasema yani hatari, kwa nini imewekwa ile tandiko juu hapo? Unaona kama kwa flat, lakini huku kuna mabonde, mamilima, mporomoko, na kwa hikma yake Mwenyezi Mungu amefanya namna hiyo. Sasa ndio pale tunaposema watu wasome hizi ilmu za tabiia, elimu za maumbile. Unaposoma elimu za maumbile unapata kumuona Mwenyezi Mungu utendaji wake kwa uhalisia, sio kuwa unaambiwa tu, umeambiwa tu basi. Kusoma biology utaona Mwenyezi Mungu kubwa wake katika kuumba wewe tu. Ukisoma physics utakuja kuona kwamba nini nguvu yake Mwenyezi Mungu katika kupekesha vitu iko vipi. Ukisoma chemistry namna gani kwamba hata wewe kakupa maarifa unaweza nayo ukabuni vitu vyako vikatokea kitu kingine.
Ukisoma astronomy utapata kujua kwamba Mwenyezi Mungu fi kulli yaumin fi sha'ni, kila time yuko katika jambo, akisinzia la takhudhu sinatun wala naum, ambayo yanakuonyesha wewe miujiza. Lakini sasa tukibaki hivi kwamba tauhidi qala Allahu qala Rasul ndio inakolea kushikiwa ile, lakini si kwamba wewe utaingia vipi ukapata kuamini wewe mwenyewe. Kuamini lazima uzisome hizi elimu ndio utapata kujua. Maana Mwenyezi Mungu anakuambia hapa khalaqa samawati wal arda wa samawati bil haqq, kwa haki maalum kaiweka ardhi na mbingu, tuwe tumesoma sisi. Na ndio maana hata mwenyewe Mwenyezi Mungu kasema wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu sana, sio kwamba wanaoabudu sana, bali wale ambao wanao ilmu. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulamau, ni wale ambao wenye ilmu ya kumjua yeye Mwenyezi Mungu. Utamjuaje Mwenyezi Mungu? Kwa vitu vyake alivyoumba. Na ndio maana maulama wakatuambia tafakuru saa, kufanya fikra muda wa saa moja tu ni afdhalu min ibadati sana, ni bora kuliko kuabudu mwaka mzima. Kwa nini? Kwa sababu fikra, kushughulisha fikra, kufikiri ni kitu gani? Kufikiri maana kuweka mushkila mbele yako, ukaanza kutafutia solution ili tatizo nini solution yake, hiyo ndio kufikiri. Ukaanza la, kwa kuwa mtu wangu asikii, sengine anachanganyika na watu ambao wasikii, ala wanaosikii kwa sababu sijamfundisha adabu, ala, yani ile maswali yale unaweka ndio yanakufanya sasa fikra yako inakuja kutokea natija nzuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu anataka hivi vitu vituumba sisi tuvisome, si mujarradi tu kwamba ngamia tumemuona ametembea amerudi basi, tumeona kwamba ardhi iko hivi basi tuisomeni ardhi, anga iko hivi basi tusomeni, majabali haya yanatakiwa yasomwe, ujue majabali ya Mwenyezi Mungu yasomwe. Mujarradi bwana, Mwenyezi Mungu bwana anaumba bwana, tazama mlima ulivyokuwa mrefu nini, tusome majabali siri yake iko vipi, na vinamwabudu Mwenyezi Mungu kwa njia tofauti. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu, hakuna kitu chochote isipokuwa kinamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini sisi hatujui ibada yake ni ipi. Vinamsabihi Mwenyezi Mungu, lakini sisi hatujui tasbihi yake ni ipi. Kwa hiyo lazima tujitahidi na sisi tugeuke, otherwise mara nyingine unakwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu bila mwenyewe kujua, na unaona jambo nzuri tu unaona sawa. Kama leo watu walivyokuwa wanategemeza kwamba kusoma ndio maisha. Sisi kusoma kwetu ni ibada, sio maisha. Lakini kama bwana mpe maisha yake mtoto, bwana mpeleke shule, ndio mpaka ikaja mentality kwamba wale maustadhi wote hawajapita shule, ni kwamba wao hawana maisha, wapo duni duni tu. Kwa sababu gani? Hawajapita shule. Ndio akili ambayo iliyokuwepo, na kufanya hivyo ndio ushirikina wenyewe. Riziki anayotoa ni Mwenyezi Mungu. Wangapi leo wanasoma vijana wetu wanataabika kupata ajira? Wangapi leo wasiosoma maisha yao yako vizuri? Kwamba riziki ni shay wal ilmu shay'un. Sisi kwetu kusoma ni ibada. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ndio tunataka tusome sisi kwa sababu hizo tu, tumjue yeye Mwenyezi Mungu, turejee kwake yeye Mwenyezi Mungu, tusome bismi rabbik, turejee kwake Mwenyezi Mungu yeye, na pia tumjue fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Hapo ndio kwenye ilmu. Sasa uwezi kama hutaki kuzisoma hizi elimu tabiia alafu ukafikia madariki makubwa, la huwezi kuona ukubwa kule Mwenyezi Mungu halisia, utakuwa unawazawaza tu na kujitumutumu tu. Na ndio maana kila ibada ina athari, lakini athari yake inataka ile fikra yako iunganike na ile ibada, itakupa athari fulani, itakupa mfunguo fulani, lakini sio kuifanya tu kimazoeazoea, haiwezekani. Allahu ta'ala a'lam. Wakati tukome hapa, tutaja kuanza khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqq inna fi dhalika la ayatin lil mu'minin. Imani gani iliyokusudiwa hapo? Ndio kwamba utaweza kujua mbingu na ardhi ikusaidie ili imani ipande. Na mpaka Mwenyezi Mungu kuendelea anamwambia mtume wake kwamba awasomee sasa hii Qur'an. Sasa tujiangalie na sisi tunaposomewa hii Qur'an, kweli tunapata kumjua huyo Mwenyezi Mungu na imani zinapata kuzidi? Tutakuja kuona inshallah kwa Mwenyezi Mungu akituwafikia hapo kesho.
Atujalie miongoni ambao yastamiuna alqawla fayattabiuna ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih lana wa qarabatin lana fi dinina ma'al qutri untha wa dhakar, rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqni kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khair wa nufa kulla shar. Rabbana wasih lana kulla shur wa qirra bir ridha minka al uyun. Rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun, waghfir rasul anta akram man satar, wa salatu Allahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabin fi linnasi shifa, wa ala al-ali al-kiram ash-shurafa, wa ala as-sahbi al-masabi al-ghurar. Allahumma waj'alna mimman yusari'u fi ridak, wa la tuwallina waliyan siwak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka asa. Alima sirri wa akhfa, mustajib da'awati, rabbi fahimna uluma bi rasulillah, wahlul anna almushkilati.